Tunamshukuru Mungu. Mungu ni mwema, mwaminifu sana katika maisha yetu, na tunamshukuru Mungu kwamba ametupa wito wa kumtumikia. Nataka nisome kile kitabu cha Yohana Mtakatifu, nasoma ile sura ya 10 na nasoma Biblia ya Kiingereza kidogo leo, Kiingereza kidogo. Sometime tunaweka na ka Kizungu. So unaona eh? Ka Kizungu kanapita pale. The book of John. John chapter 10 and verse 10. And the Bible says, Biblia inasema kwamba the thief does not come except to steal and kill and destroy. Nasikia maneno hayo, I came that they may have life and that they may have it more abundantly. Biblia nyingine ya Kiingereza, unajua Biblia kuna versions nyingi, tafsiri kadhaa. Ya Kiingereza moja ya huyo tunaita King James Version inasema hivi, the thief cometh not but for to steal and to kill and to destroy. I am come so that they might have life and that they might have it more abundantly. Mazia kale kizungu kale. Yaani kwa lugha ya Kiswahili, tafsiri ya Kiswahili maana yake ni kwamba mwivi au ibilisi au shetani haji, ila anapokuja ni kwa ajili ya kuiba, kuchinja na kuharibu. Alafu Yesu anasema bali mimi nalikuja. Hiyo ndio lugha ya Kiswahili cha Kibiblia. Anasema bali mimi nalikuja ili wawe na uzima, alafu kisha wawe nao tele. Glory, glory, glory. Yaani Yesu anajaribu kumfunua Ibilisi. Na pointi ya kwanza anatuambia, anasema mwivi haji, bali anapokuja anakuwa na ajenda. Lugha nyepesi ni kwamba kumbe mwizi au mwivi au ibilisi au shetani huwa anakuja. Umesikia hiyo point? Biblia hii imekusudiwa kukusaidia ukae vizuri. Na leo nimeshika Biblia ya Kiingereza hapa. Ile ya Kiingereza hii. Ya jamaa mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Kenneth Copeland ameandika Biblia hiyo, ameweka vizuri. Yesu anajaribu kutufundisha, anatuambia kwamba ibilisi huwa anakuja. That's point number 1. Kwamba ibilisi huyu ambaye haonekani huwa anakuja. Huwa anakuja. Na anasema Yesu kwamba anapokuja ibilisi ana mission, ana agenda, ana mkakati, ana mpango, ana sababu, ana kusudi. Na makusudi alionayo, anasema Yesu hapa, maana Yesu ndio anamfahamu ibilisi, anamfunua ibilisi, anasema anapokuja anakuja kwa ajili ya kuiba, kuchinja na kuharibu. Kuiba, kuchinja na kuharibu. Biblia ya Kiingereza haitumii hayo maneno sana. Yaani hasa kuna neno moja haitumii. Biblia anasema the thief comes not but for to steal, kill and destroy. The thief does not come. Anasema except for to steal and for to kill and to destroy. Yaani mwizi anakuja kwa ajili ya kuiba, steal, kill, kuua, destroy, kuharibu, kuangamiza. Na kwa hiyo anapokuja ibilisi katika maisha yako, anaweza akakuibia afya. Wewe unaona afya imepotea, alafu hujui ni kwa sababu gani? Hujui. Kwa sababu hujajua jinsi kuna dunia nyingine isiyoonekana kwa macho inayotenda kazi, na katika dunia ile kuna wawili ambao ndio wana control. Kuna Mungu na kuna Ibilisi. Kuna upande wa Mungu, kuna upande wa Ibilisi. Kuna upande wa mema, kuna upande wa mabaya. Nasikia kuna upande wa plus na kuna upande wa negative. Kuna upande wa kiburi na kuna upande wa kujishusha. Yaani kuna force mbili ambazo zinatenda kazi.
Moja inaongozwa na Mungu na nyingine inaongozwa na Ibilisi. Sasa Yesu anasema ya kwamba inayoongozwa na Ibilisi unaijuaje? Kwa sababu inayoongozwa na Ibilisi, unasikia, unaijua kwa matokeo yanayoonekana kwa macho. Unisikilize. Naomba unisikilize. Na nimekuambia katika clips zangu, nina clips zaidi ya 200. Nimetoa clips zaidi ya 200 kwa makusudi kabisa, mafundisho mbalimbali, na yako mengine zaidi ya milioni 100 yanakuja. Yanakuja. Nina uwezo wa kutoa clip zaidi ya 10 kila siku. Na uwezo ule. Nina uwezo wa kuzungumza maneno ya Mungu zaidi ya clip 20 kila siku. Nina uwezo ule. Na ikibidi nitamwaga kwa sababu muda wetu ni mchache mno. Nina uwezo, Mungu amenipa neema. Unajua, kwa sababu kuna wakati mwingine ambapo unasikia mtu anakuambia atu yule bwana Bishop Mpemba yule sio mtumishi wa Mungu bwana, yule sio mtumishi wa Mungu. Na mimi nakwambia mapema kitu kimoja. Huna haja ya kupambana na mwanadamu ambaye anakuita majina ambayo unajua sio ya kwako, lakini amechagua kukuita. Wewe thibitisha jinsi ulivyo. Na mimi na kazi moja tu. Mwenyezi Mungu katika maandiko haya, katika Biblia hii unasikia ya Kiingereza anakuambia hivi, study to show yourself approved unto God, a workman who does not need to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Manake ya kwamba anasema study, manake jisomee. Anasema ujisomee, ujionyeshe ya kwamba umekubalika mbele za Mungu, si mbele ya wanadamu. Mimi sifanyi hayo kwa sababu mwanadamu anione. Wewe unalipa kitu gani? Una cha kunilipa. Na hivi nataka nikwambie kuna watu wengine wananisikiliza wakiwa na ajenda zao mbaya. Na mimi nasema endeleeni kunisikiliza kwa sababu I want to prove to you that I am the servant of God. I know who I am. I know who I am. Najua. Unasikia? Nafahamu. Lakini kuna wengine mnanisikiliza mkiwa na nia ya kujifunza, ninyi mtabarikiwa sana. Glory, glory, glory. Anasema study to show yourself approved unto God, a workman who does not need to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Yani jisomee ili ujionyeshe umekubalika mbele za Mungu. Mtenda kazi asiyekuwa na sababu ya kutayari, ukilitumia neno la Mungu kwa halali. Glory be to God. Yani maanake Mungu anasema nataka fashion show yako iwe spiritual fashion show. Yani unaenda mbele za Mungu ukiwa na message ambayo hata Mungu mwenyewe akisikiliza anasema yes, ndivyo ilivyo, umepatia hivyo hivyo, waambie. Na mimi nitawaambia sababu I study. I study. I study. Nasema hivi, Yesu anasema ya kwamba mwivi haji ila anapokuja ni kwa ajili ya kuiba, kuchinja na kuharibu. Ya Kizungu inasema he comes for to steal, kill and destroy. Ndio kazi ya Ibilisi. Sasa Ibilisi huyu ambaye haonekani kwa macho anawezaje akaja akasteal, kaiba, akakill, akaua na akadestroy, akaangamiza? Anawezaje? Ibilisi ambaye haonekani kwa macho hawezi akafanya hayo mambo katika dunia hii inayoshikika, inayokamatika, mpaka kwanza ibilisi huyo apate chombo, akiingie kile chombo, alafu akitumie kile chombo kwa ajili ya kusteal, kill and destroy. Ndio sababu shetani hawezi akafanya kitu duniani mpaka amepata mtu. Lazima atafute mtu, na akikosa mtu, shetani hutafuta kiumbe kingine. Inaweza kawa ni mnyama kama ni nguruwe, au inaweza kawa ni kiumbe kingine kama nyoka. Ndio sababu katika bustani ya Eden aliingia ndani ya nyoka ili azungumze, kwa sababu katika mahesabu ya kimungu shetani hana uhalali wa kuoperate, kutenda kazi katika dunia mpaka apate chombo ambacho kimeruhusiwa na Mungu kuwa na uhalali katika dunia. Naomba nisikilize, sina muda wa kwenda sana kule kwa sababu ni elimu ya tofauti. Hii ni elimu ya tofauti sana. Fuatilia mikutano ya Bishop Mpemba Tanzania au Kenya au wapi, uone jinsi ambavyo Mungu amekuwa akinitumia kuweza kuwafungua watu katika shida mbalimbali. Kwa sababu gani? Ili Mungu atende mambo yake duniani lazima ampate mtu ambaye mtu yule atamtumia kwa sababu ya kutenda mema ambayo Mungu anayataka duniani. Ndio maana Biblia inasema kwamba kwa maana macho ya Mungu yanakimbia kote kote ulimwenguni kumtafuta mtu mwenye haki ambaye moyo wake umekamilika kuelekea mbele za Mungu, ili Mungu amtumie huyo mtu aonyeshe nguvu zake kupitia mtu yule. Kama vile ambavyo shetani anatafuta kiumbe ili akitumie, kadhalika Mungu hutafuta kiumbe ili akitumie. Na kiumbe nambari 1 ambacho Mungu anakitumia kinaitwa mwanadamu. Akikosa mwanadamu, Mungu hutumia wanyama. Kuna wakati Mungu alizungumza na mtu kupitia punda. Ninaomba unisikilize. Najua ambacho nazungumza. Sijakurupukia hii shughuli ya Mwenyezi Mungu. Mimi sijakurupuka. Ninafahamu ninachosema. Kama ambavyo Ibilisi anatafuta kiumbe mwanadamu, akikosa anatumia kiumbe mnyama, then Mungu vile vile. Sasa nimesema, nimefundisha katika clips zangu za nyuma ya kwamba wakati wowote shetani ili afanye kazi lazima apate mtu. Akishapata mtu, unashangaa yule mtu anashadadia na kushabikia mambo ya stealing, killing and destroying. Unasikia ninachosema? Wewe unasikiliza. Ukiona wakati wowote mwanadamu hashtuki wakati kuna killings, kuna stealings na kuna destructions, then yule mwanadamu anatumiwa na Ibilisi. Umesikia hiyo pointi? Mbona mnanisikiliza? Mimi nazungumza kwa inspiration ya Mungu. Huwezi kabishana na hii elimu ninayozungumza. Huwezi ukasema mimi bwana nimesoma sana. You know, I am the professor from the University of Dar es Salaam. I got a PhD or I got a master's degree. Or you know what? I took my studies in UK. I was in Oxford University. I was in Harvard University. Usinipotezee muda habari cha mambo ya Harvard au cha wapi. Wewe nisikilize. Ninazungumza knowledge which is above all knowledges. Yesu anasema, Yesu huyu ambaye maandiko yanasema ya kwamba ndani yake Yesu hekima zote za Mungu na maarifa yote ya Mungu yamesitirika. And then Jesus comes here and he reveals that when the enemy, when the devil comes, he comes only for to steal, kill and destroy. Anakufunulia. Anakufunulia siri ya ajabu sana. Kwa hiyo shetani ili afanye kitu lazima apate kiumbe. Ndio maana wewe unapolipwa hela, unalipwa hela kwenda kuua mtu fulani. Kila ambacho pengine ufahamu ni kwamba yule aliyekwambia ukaue mtu mwingine kwanza ameenda kinyume na kila ambacho Mungu amesema, kwa sababu Mungu anasema usiue. Usiue. Kwa hiyo unapoenda kutekeleza kile ambacho umeambiwa, maana ni kwamba umeingia ubia na shetani, wewe na yule aliyekutuma kufanya kitu ambacho Mwenyezi Mungu hakitaki. Na leo watu wangapi wanapewa hela tu? Wengine sio hata kupewa hela, wanaogopa tu ajira zao zitaharibiwa. Kwa hiyo wakiambiwa ua, sababu ameshaambiwa ua, basi ili atunze ajira anaua. Ndio sababu mimi nakwambia watu wengi katika siku ya mwisho mtalia na kusaga meno. Kwa sababu mnapata fahari, unapata faida ya duniani ya muda mchache, lakini maandalizi ya uharibifu wa milele ambao utakuwa nao katika maisha yako. Na yule aliyekutuma kutekeleza jambo ambalo linapingana na kile ambacho Mwenyezi Mungu amesema, hata kuwepo kukusaidia, kwa sababu wewe na yeye mtakuwa sehemu moja mkisaga meno na kuhangaika na hamtapata msaada wowote. Hii dunia tunayoishi, kuna wakati ambapo itakwenda kufika mwisho. Hata kama mtu anajidai leo, lakini mwanadamu ni kitu gani? Nataka nikwambie kitu cha ajabu. Wewe unanisikiliza, haijalishi umri ulio nao, lakini huna zaidi ya miaka 150 kuanzia leo wewe ya kuishi. Yaani nasema hivi, kama una miaka 50 ongeza 150 hautafika. Kama una miaka 5 ongeza miaka 150 hautafika. Maana ni Kwamba kuna sehemu tunaelekea, na huko tunakokwenda tunakwenda kukutana na huyu anaitwa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ambaye kwa yeye kila mtu atakwenda kutoa hesabu yake. Haijalishi ulikuwa na title ya aina gani, haijalishi duniani umesifiwa kiasi gani. Kuna wengine ambao wanakufa, wakishakufa wanapigiwa mizinga 21. Kuna wengine wakifa unakuta kwamba bendera inashushwa nusu mlingoti. Kuna wengine wanakufa masanduku yao yanabebwa kwa remote control. Kuna wengine wanakufa wanazikwa katika majeneza ambayo yana dhahabu na almasi na kila kitu. Haijalishi umekufa kiasi gani, umekufa namna gani, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe alikwisha kusema ya kwamba wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi, na hesabu utakwenda kuitoa mbele za Mungu. Nataka mfahamu haya maneno na mtanisikia sana nazungumza, kwa sababu Mungu kwa makusudi yake amenipa nafasi ya kuzungumza yale ambayo Mungu anataka niyazungumze, na mimi nitayazungumza. Nitayazungumza kwa nguvu zote, na hakuna mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke anaweza kunizuia. Hayupo. Sijamuona. Hayupo. Nasema kitu gani? Shetani unamtambua kwa kinachoendelea. Anaiba. Anaiba amani. Unakuta ghafla watu hawana amani, shetani yupo kazini. Kwa sababu shetani ili afanye kazi lazima atumie hofu. He uses fear to do or accomplish what he desires. Wakati Mungu ili afanye ambacho anataka kufanya, anatumia faith ku accomplish mambo yake. Kama ilivyo hofu kwa shetani, ndivyo ilivyo imani kwa Mungu. Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu hakutupa roho ya hofu. For God did not give us the spirit of fear, but the spirit of love, power and sound mind. Yaani Mungu hakutupa roho ya hofu, roho ya woga. Wakati wote unapojikuta woga, woga, hofu, hofu, then ile nguvu iliyosababisha hicho ni nguvu ya Ibilisi. Ifike wakati ambapo mambo uyapime kwa mtazamo wa kile ambacho Mungu anasema. Kwa sababu ukiyapima kwa mtazamo wa kibinadamu ni rahisi mno kudanganyika. Ndio maana wengi katika siku za mwisho watadanganyika. Ninapozungumza haya ninayozungumza, umenisikia leo, si ndio? Then uwepo miaka 150 ijayo, alafu hii clip uisikie tena, utashangaa kwa sababu hivi ninavyozungumza, wa miaka 150 akinisikiliza atasema mtumishi wa Mungu ameongea ukweli. Yaani unasikia? Yaani wa miaka 150 akinisikia anachosema hiki, atasema yes, ameongea ukweli. Lakini shida ikoje? Shida inakuwa pale ambapo mtu mwingine akinisikia sasa hivi anasema naona anamsema mchungaji wetu, unaona anamsema shehe wetu, unaona anamsema rais wetu, unaona mkuu wa mkoa wetu, unaona anamsema baba, unaona. Sikiliza, usiwe mjinga, achana ujinga. Unasikia mjinga? Baba yako hatakuwepo miaka 150 ijayo, miaka 200, 500 ijayo. Na maadam clip hii itakuwa kwenye YouTube, huyu wa miaka 150 ijayo akinisikiliza ataona ninaongea na yeye katika kipindi cha kwake, kwa sababu neno la Mungu is timeless. Neno la Mungu halina muda, linafanya kazi kila wakati, kila wakati. Mungu anatuwekea wazi hapo ya kwamba shetani ana kazi hiyo ya kuiba, kuchinja na kuharibu. Unapojisikia, unapoona kuna hofu katika moyo wako, huyo sio Mungu. Mungu haji uwe na hofu. Mungu hatokezei ndani ya mtu kukusababishia hofu. Ndio maana mtumishi wa Mungu wa kweli akizungumza, akisimama, hata kama kuna hofu na mashaka, akizungumza yeye, nataka nikwambie ni kwamba unasikia kwamba kuna hali ya amani na tulia. Nakumbuka mwaka 1991 nilikuwa katika Bible school katika nchi ya West Africa. Akainuka mtu mmoja ambaye alikuwa ni mchawi, akasema, jamani, nataka niwaambie, mimi nilikuwa mchawi, na katika uchawi wangu tulikuwa tunachukua mafuta ya simba, sijui tunakaanga, sijui na nini na nini na nini na nini. Kwa hiyo mnapokula tumetia ushirikina hivi na hivi na hivi, zile karanga zina ushirikina hivi, kwa sababu yale mafuta ni mafuta ya simba. Yani akaongea kuongea kutisha watu wasile karanga ambazo zimekaangwa na mafuta, yani wakawa watu hofu. Akasimama mtumishi wa Mungu aliyeniwekea mikono, anaitwa Archbishop Professor Benson Idahosa.
Akasema hivi, sikiliza, hata kama ulikuwa mchawi huko unakaangia mafuta ya simba au mafuta ya chui. Akatuambia, sikiliza mwana wa Mungu, yani kabla hujayakamata yale mafuta, hujakamata zile karanga, kwa sababu wewe umo ndani ya Kristo. Unasikia? Manake ni kwamba kabla hujashika, Yesu amekwisha kushika, na Yesu ni moto ulao, unateketeza kila nguvu ya ibilisi. Kwa hiyo kamata karanga, kula katika jina la Yesu, utakuwa uko salama. Glory, glory, glory. Ujumbe wa Mungu unajenga imani. Mtu yeyote, awe ni mtumishi wa Mungu, awe ni kiongozi, anapozungumza maneno kama yametoka katika mzizi wa Mungu, lazima yasababishe peace, faith na confidence kwa watu wake. Naishi hapo katika siku ya leo. Mwivi anapokuja, amekuja kwa ajili ya kuiba, kuchinja na kuharibu. Habari njema ni kwamba Yesu amekuja tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Mtumishi wa Mungu anapoongea, anaongea uzima. Mtumishi wa Mungu anapoongea, anaongea confidence. Mtumishi wa Mungu anapozungumza, anaongea kutia matumaini, kutia imani katika watu wanaomsikiliza. Mtumishi wa Mungu anapoongea, hata kama watu wako chini, wanainuliwa kwenda juu. Mtumishi wa Mungu anapoongea, Mungu anatukuzwa. Hajitukuzi yeye mwenyewe. Kuta mtu kila wakati ni yeye, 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 yeye. Mumuone yeye, yeye, yeye. Huo sio mtumishi wa Mungu, huyo ni mtumishi wa Ibilisi, kwa sababu Ibilisi anataka umuone yeye. Lakini sisi tuna kazi ya kumuinua Mungu tu, full stop. Kwa hiyo nikupe ufahamu mapema. Mtu anayejizungumzia habari zake yeye kila wakati, fahamu mapema, huyo hajatumwa na Mungu. Aliyetumwa na Mungu atazungumza habari za Mungu. Niandikie kama unasikia baraka, nikufanyia maombi. Mwenyezi Mungu, natamka baraka juu ya ndugu yangu huyu, haijalishi yuko katika hali gani. Ninaomba nguvu zako za uzima zikapenye katika utu wake wa ndani, kuanzia utosi hadi katika nyayo, akutane na nguvu ya Mungu inayosababisha uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba, nimeamini, amina tena amina. Bishop Mpemba hapa, niandikie email yangu inasema fumbuamacholeo@gmail.com. Bye bye.